Unafanya nini madam? Naona unashika. Kazi iko au watu wameingia kuingia kazi. Hakuna mtu ameingia hapo.
My friend, just to give you a
Unafanya nini madam? Naona unashika. Kazi iko au watu wameingia kuingia kazi. Hakuna mtu ameingia hapo.
Nipate media mkipata picha. Kama haulali mabishani. Nipate media mkifungiwa nje.
So inamaanisha hakuna mtu mwingine ataingia hapa.
They're putting it on the lock and chain. As you can see, this is what they're doing currently. Kufuli mkononi, nyororo mkononi.
Unaweza rudi nyuma kidogo Purity. Hakuna mtu mwingine anaweza ingia sasa. Niaje baba?
Kuna jamaa hapo wawili wanakuanga hivyo. Nimewafunzisha hakuna kile tungeongea hapo. Mzee mmoja apate, si tukose. Hakuna.
Mtoto wa shule anatishia president.
Kuna wengine nyuma. Ingia, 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 ingia. Ingieni. We, ingia, we. Jike ingia. Leta mic. Pande hiyo ingine. Pande hiyo ingine. Hii ni ya mic. Hold on, hold on,
Hold on, hold on, kidogo tu. Hold on, hold on.
In our studies tunafunzwa kuigiza ni sanaa ya jamii. How do we perform without an audience? How do we perform?
Without
Wacha huyu aongee peke yake and then mwingine.
There has been a lot of things going on. Tulitoka home, tumekuja shule, we have not rehearsed, we don't have our directors, we don't even have props. Wanasema tuende stage to perform. What are we performing with? How? Is this even fair to the students? We are caught in the middle of all this. What is going on? These are people who don't even understand what is going on. Why are we not performing? Why is everyone against us? What is wrong? What have we done?
Other schools.
We are students. We are students. We have decided to air out our problems without violence. Wanatutupia tear gas like adults. Like they don't want to explain to us like adults why we are not performing. Why
Other schools have had equal chance to rehearse.
Please.
Other schools have had equal chance to rehearse for 3 weeks. In those 3 weeks we've been sent home. Tumefukuzwa kutoka shule, tumeambiwa twende home. Wengine tumerudishwa. Our parents are suffering. Wamelipa fare mara ngapi turudi shule? We have not rehearsed. Jana tulifukuzwa rehearsal usiku. Walikuwa wanatupa tear gas huko nje. Our director, he could not access us. How the hell do you want us to perform?
We have
How can we perform? How can
We have not seen our director ever since regionals. We have not seen him.
How can we perform?
He has not been allowed to come and train with us.
It's not fair. It's not equal chance.
We have a right like other students to train and perform because we carry a message like each and every other play, and it is our right. That is why it is the Kenya National Drama and Film Festival.
Eti tufanye nini? Hapa hatutoki.
Please.
Hatutoki hata inchi moja.
Tunataka mabasi ya shule sitoke pale.
Kwani sisi tumezuia mabasi?
Hatuna magari.
Sisi tumezuia mabasi.
Gari nyinyi ndio mko na gari.
Unless tusonge kwa fence mnapitia hapa.
Tutaenda kwa
Nyinyi ndio mnafaa mtoe magari mulika huko Ken. Huyu akusema mtoke. Sura yake Ken. Acha afanye hiyo pia ni nzuri. Hiyo pia hiyo acha tengeneza picha.
Ama niwache hapa mkae.
Si haina shida, si hajua kuita.
Please. Can you please open? Malala, please.
Alafu tucheze hivi tukirudi kwa hii yake sasa. Hii ni story number 1 usiku. Rudi hapa hivi.
Nifungulieni, nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani? Kuandika mchezo wa kuigiza. Ambia DCI hao wafungue barabara. Mimi niende. Wanasema wananiarrest, wananiarrest kwa nini? Wamefunga barabara kwa sababu yangu.
Tusonge tu hivyo. Pate ni gari ya wapi?
Nasaidia mpaka gazeti.
By the way, ni Angata.
Hiki ni kirefu.
Yes, so currently at Kirobon Girls.
Kama anaweza tolewa turudi kule. Acha kuongea, fanya kazi. Anaenda pesa. Tutafute hivi.
Mtumianga akili.
Hiyo live iko under control.
Sound check. Okay. All right.
Amepigwa. Hello? Not even jana, not even tear gas, but tuka assaulted.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Msipotee.
Ndio hiyo. Diana tuchukue bana. Diana.
Atachoma gari yako.
Ndachoma gari yenu.
Wacha tu leta uchawi. Ah, bakini tu. Wacha. Msiende baadaye, acha tu wapige tu.
Weka ya pilipili. Weka ndani. Wewe piga huyo. Weka hapo. Wanatuua.
Wanatuua journalist.
Wanaua watu wa media.
They are killing the journalist.
No, they are now decided to kill even the journalist.
This officer here is killing us.
Okay, continue.
Anaturushia, ameingia kwa gari. Anaturushia tear gas.
Marian.
Ako hapo ndani ya hii gari.
Marian.
Wanarushia tear gas.
Marian.
Wanarushia journalist tear gas.
Si tear gas. Marian.
Ndio hiyo tear gas.
Gari imelipuliwa. Gari na gari ni ya petroli. Sasa
Hii gari ni ya petroli, mkipiga karibu nayo.
Marian ako wapi Roba?
Marian wako huko na nani atendea Marian?
Nani atendea Marian?
Marian ako wapi?
Tupite twende hivyo.
Marian.
Twendeni Marian.
Twende tu atuue. Kujeni. Kimani. Kujeni.
How are you?
Wametupiga tear gas hapa.
Tuko sawa.
Wametupiga tear gas.
Not tear gas, even assault.
Doing our work.
Wanatusukuma na nguvu.
Si kusukuma, hii ni assault, hii ni assault.
The officer is here.
Usiguze gari yao, waseme kuwa mmewaguza gari yao.
We are not giving up.
Wapi?
Kim, kuja.
Usiguze chochote chao.
It's okay.
We, hello.
Msiguze chochote chao, hapa tusitoke.
Shika, shika. Kim. Kim, niko na kia hii. Msiogope, msiogope. Kim.
Kim ako wapi?
Hello, Mario.
Hebu shika hivi Roba.
Nani afanye kitu akishika
Roba, acha tu. Roba. Robert.
Nini, tulia.
Kim amegongwa.
Relaxini.
Hakuna mtu anaweza shika tatu surely. Asiba anashuta kinini.
Acha bora tu siende mbali.
Hello. Aki nyinyi tunapigwa tear gas.
Si. Acha nimulike. Msitoke, acha tu waue, acha waue. Star wameumiza wawili.
Umeumiza wawili.
Mulika huko, mulika huko.
Asiba. Ndio hiyo tear gas.
I'm on standby.
Acha tu waue. Acha waue.
Ilikuwa zamani hii tu ndio mnampiga.
Kujeni huku hivi. Sitakupata, sitakupata. Kuja huku Ken.
Kuna mtu anaweza kaa na Marian tafadhali?
Kujeni tu atulie huku hivi.
Kwanza ndio ule ndio
Asiba, Asiba.
Ndio, but sasa hii ni situation.
Anarusha ingine, ndio hiyo imerushwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo imerushwa.
Okay guys, twendeni.
Ndio hiyo italipuka.
Mulika hapa.
Ndio hiyo. Guys, huko wanapiga na nini kutoka huko? Wako mbali kule.
Wako pande moja.
Wako pande moja.
Tusimamie tu hapa hivi.
Wacha tusimamie wagonge gari yao.
Hata si gari yao, acha tu.
Watch out. Eh.
Kipsang, nisaidie hiyo ta.
Ruth.
Watch out. Ndio hiyo.
Guys, we need to move.
Leta taa. Leta taa, leta hiyo taa. Mulika. Wewe wacha kumulika pale.
Asiba. Hapo kwa simu wanasemaje?
Sisikii. Mariana ingie short. Si ako ndio picha. Mariana ingia hapo. Hiyo taa si ikuje huku moja.
Purity.
Hiyo taa ikuje huku please. Ken mulika hapa.
Ndio ingine.
Mariana, narrate, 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 narrate.
A very good evening, Jeff. Well, indeed, what is happening right now is that police officers here in Kirobon, Rongai sub-county, Nakuru, are actually
Msitoroke, simameni.
throwing tear gas canisters towards us as journalists. Well, what transpired, Jesus, what transpired is that Cleopas Malala.
Three journalists assaulted. Shika.
Kioo cha jamii. Haifai tukue tuna intimidate hiyo ati usiandike hii, andika hii. So I want to ask President William Ruto, stop intimidating us. Wewe tuliachana na wewe, nimekubali. So wachana na mimi, nimekuja kufanya ile ambayo napenda. Hata kuandika mchezo wa kuigiza hutaki nifanye. Ukimalizana na hii utakuja kwa bibi yangu sasa. Tafadhali bana. I don't want to be intimidated. I will do what my mind tells me and I will not be dictated by anyone. Mahakama utoe uamuzi. Mahakama imetoa uamuzi jana. Wameandikia wazazi message kwamba watoto warudi shuleni. Watoto wamerudi shuleni jana. Mtoto wa mwisho amekuja shuleni saa 12 jioni. Wengine wamesafiri leo asubuhi wakija hapa. Bado tuko na watoto hata hawajafika. Lakini wanatuambia kesho saa 1 ni lazima tuwe kwenye stage. Sisi tukasema ni sawa. Tuko tayari kuperform hiyo play saa yoyote. Wakisema tuperform leo usiku tutaperform. Lakini sasa shida ni kwamba wanasema hakuna rehearsal. Wamekataza watoto kurehearse kule ndani, wamewafungia kwenye nyumba. Hii ni demokrasia gani? Watoto wa shule wanashindwa hata kurehearse. Na hii mambo yote imetoka State House, haijatoka mahali popote. Ni instructions. Nimeuliza officials, wananiambia wamepewa instructions from State House kwamba hakuna kitu hiyo play inafaa iperformiwe kwa ile njia ambayo haitaeleweka.
That's why they have refused. It's very unfortunate sababu hawa watoto wamefanya mchezo wenyewe wa kuigiza kutoka sub county wakakuwa number 1, wakafuzu kutoka kwenda county, hata regionals walifuzu. Na wale watu ambao waliadjudicate hiyo play ni professionals wa drama, hawajaona makosa yoyote hapo. So ni nani huyu amekaa State House anasema hiyo mchezo ni mbaya na hajaona hata mchezo wenyewe, hata yeye mwenyewe hajaona.
Na mnafikiria kutakuwa na fair kind of adjudication kesho?
Sisi hatujali kama play itakuwa number 1, number 10, number 20. What we want, we want to perform the play. So they should just allow the child to perform the play and to rehearse. Shule zingine zina rehearse, mbona Butere Girls wasi rehearse? Shule zingine zimekuja zimepewa mankuli, zimekaa mahali pazuri, mbona sisi tusipewe pia kama yule mtoto wa pale, ila hali tuko na court order. So wamesema kwamba kesho asubuhi tuende stage. Saa hii wanataka kuniarrest mimi kwamba nisipresent stage hiyo play kwenye stage. Ha?
Na kwenye wako sasa hivi, are they like kwenye wamewekwa?
Mimi sijaingia kule ndani, lakini wamenipigia wakaniambia they are unable to rehearse. Wamewekwa mahali pamoja na wameweka mtu askari awachunge hapo kwamba wasifanye chochote. Sasa nashangaa ugaidi gani hii eh?
Kama mwandishi wa mchezo huu, unaweza tueleza kwa kiduchu mchezo huu unahusisha nini haswa?
Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, na hata mkiona kesho mtashangaa hawa watu wanaogopa nini. Unajua mtu kama ako na amefanya mabaya anaogopa kila kitu. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matakwa ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders, wanapigana na wazazi wao. So it's a general play. Hata sio hiyo play mbaya ambayo wanaongea, wanadhania mimi ni mwandishi ambaye niko na experience sana. Sio mchezo ambao wanadhania nimeandika juu ya Kasongo ama nini. Hapana, ni wanaogopa kwa sababu they are fearing their ghosts. Wanajua ile mabaya wamefanya. So wanadhania kwamba nimekuja kuionyesha hayo, lakini hii ni play ambayo imeonekana kutoka kule chini na hakuna shida yoyote na hii play. Kesho mkiitazama, kesho asubuhi mtagundua hawa watu wameogopa kitu ambayo hawatawajui. They are boxing, they are fighting in the dark. They don't know wanapigana na nani. So what I want to ask William Ruto, wewe ndio unasema kwamba you want to monetize talent. Wewe ndio unasema kwamba unataka kukuza talanta. Sasa kwa nini unakataza watoto wadogo wa Butere Girls kuonyesha mchezo wao? Kwa nini unashika mimi? Mimi nimekosa nini? Kisiasa tuliachana. Sijakukosea kisiasa, sijakutukana mahali popote, sijaiba kitu ya mtu yote, kuandika mchezo. Polisi wote wameniambia wamekuja kuniarrest. So that's why nimekaa nimengoja tuone tunaenda wapi.
Makosa ya kushika ni gani?
Ati kwamba niliandika mchezo wa kuigiza ambao unapiga serikali vita. Na hawajaona. Askari mwenyewe hajaona. Namuuliza wapi charge sheet, wapi summons, hakuna. Ila hali niko na order ambayo inaniambia nikuje nifanye mchezo huo. Sasa ukinishika katikati ya barabara kama hii usiku, umenipata hapa, umenishika, sijui ananipeleka wapi, hawaniambii chochote. Sasa makosa yangu ni nini? Watoto wako traumatized. Hata mimi naona hata hakuna haja sasa tu perform, sababu hiyo ni dhulma. Watu wenyewe wataperform hata kama wamewekewa risasi kwa kichwa. So hakuna haja hata tu perform sasa, kwa sababu hata wengine hawajakuja kutoka nyumbani.